Yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 10 saa za Afrika Mashariki, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa Agosti mwaka 2023. Hizi ni taarifa za Mbiu Wikendi, kukuarifu na baadhi ya taarifa kuu tunazozifuatilia kufikia hivi sasa. Jina langu ni Ali Manzu. Tunaanza na taarifa ya kamati ya bunge la seneti ambayo inayoshughulikia masuala ya kulipwa kwa waathiriwa wa mkasa wa bomu mwaka 1998 ambao hivi leo wamekuwa na kikao na waathiriwa hao, ambapo walisikia ushuhuda kutoka kwao na wale ambao waliopitia wakati wa mkasa huo. Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu imesema itafanya kila iwezalo ili kuhakikisha waathiriwa hao wanapata fidia ama wanalipwa fidia kutoka kwa serikali ya Marekani.
Ladies and gentlemen, it has been now 25 years. Many of our Kenyan victims and victims of the bomb blast continue to seek cooperation and compensation in this issue. We make reference to the compensation fund that was created in 2014 as part of the U.S. Omnibus budget legislation. The fund applies to judgment holding victims of the state-sponsored terrorist attack directed against the United States. Our greatest plea to the United government, to the U.S. government, is to expedite the proposal to Congress to initiate amendments through the Victim of Terrorist Act.
And our Kenyan government, I think President Ruto and his deputy, Rigathi Gachagua, and also we want to include our opposition leader, Raila. We want them to come together and think about us.
I'm feeling today Kenya government ipush the US Congress waweze kutulipa ili niweze kueducate my daughter, ili niweze kuemploy somebody to assist me in doing my household. My daughter's life has come to a standstill. Hawezi fanya kitu chochote. He's there taking care of me.
Wakazi wa kijiji cha Dadu Mwangea.